Mtu tu from nowhere ile tu umeshanyanyua vyuma vyako, umeona mwili umeshakaa vizuri physically, usifikirie kwamba unaweza ukacheza boxing. Harmonize ni msanii mkubwa. Champez pia ni mtu mkubwa. Muziki unaweza kuwa ni mkubwa kuliko boxing kwa sababu hata huyo bondia anasikiliza muziki.
Tuliona lakini Harmonize alishawahi kumpiga ngumi mbili tatu Baba Levo.
Hiyo ni kama vile ngumi za mtaani, unaweza ukampiga mtu yoyote yule, lakini sio kwamba sasa ngumi ambazo zinafuata sheria bwana, pap, simameni hapa dakika 3.
Tumeona bwana hivi karibuni Harmonize bwana amevamia Mwakinyo na akasema bwana anataka kupigana naye, na ukiangalia kweli Harmonize kazijaza vizuri. Mwakinyo ni mpiganaji kabisa, professional boxer. Tukaona tupige story kidogo hapa na bro, labda kuna kwaga na utaratibu gani mtu kuwa boxing, kwa sababu tunavyojua mtu mwanariadha hawezi kuwa mcheza mpira au mcheza mpira hawezi kujiita mwanariadha, lakini kwa anachokifanya Harmonize tukaona sio mbaya tukiwatafuta wataalamu haya mambo ili tupige story kidogo tuone nini kinachoendelea na nini kinaweza kutokea iwapo Harmonize ataamua kumvaa Mwakinyo. Mambo vipi bro?
Safi kabisa.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Unaweza tukakujua kidogo, labda jina lako nani?
Mimi kwa jina naitwa Kennedy Ayo, ni bondia.
Ni bondia
wa ngumi za kulipwa Tanzania.
Okay, mnakuwaga na vyama, chama kabisa ambacho kinasimamia ngumi, maana wewe unatambulika.
Yes, kuna chama cha mabondia, pia kuna chama cha makocha hapa Tanzania. Kwa hiyo vitu vyote viko katika utaratibu maalum. Ndio.
Sisi tunataka tuone tofauti kati ya mtu tu labda, kwa sababu tunaonaga mtaani kuna mtu ananyanyua tu chuma, amejazia mwili wake lakini hajawahi kufanya boxing na wala afanya hayo mambo. Alafu kuna mtu mwingine yeye ni boxer lakini hajajazia kama yule alivyojazia yule mwingine. Kuna utofauti gani kati ya boxer na mtu ambaye labda anaweza tu kwamba anapiga tu gym na mwili wake umejazia?
Kwanza kabisa boxing ni ile niseme kama ni misingi sahihi na inatakiwa boxing kama shule niseme. Boxing ina misingi yake ambayo ni kama vile mtoto anavyoanza ile hatua ya kutembea, kuongea, anakimbia, anafanya nini. Kwa hiyo ndio jinsi ambavyo boxing jinsi ilivyo. Kwa hiyo ile tu from nowhere mtu anaanza kunyanyua vyuma, akishaona kwamba kashatengeneza biceps, triceps na nini, mwili umekuwa mkubwa, anaweza akafanya boxing. Haiko hivyo. Kwa sababu boxing kama misingi yake lazima uanzie kwamba chini, kwamba vile kwenye michezo kama amateur. Ukitoka kwenye amateur sasa ndo unaingia kwenye professional boxing vizuri, kama vile ambavyo mwenzetu Mwakinyo kacheza amateur kaingia kwenye professional. Kwa hiyo kama mtu tu from nowhere ile tu umeshanyanyua vyuma vyako, umeona mwili umeshakaa vizuri physically, usifikirie kwamba unaweza ukacheza boxing, kwa sababu haichezwi tu ile physically tu, hata mentally pia inatumika pale. Unaweza kuwa physique vizuri huko vizuri, lakini ukipanda pale kwenye ringi watu wanaweza kashangaa wasione kitu ambacho kinaweza kutokea pale. Huo ndio iko hivyo.
Kuna hatari gani mtu ambaye sio boxer, sio bondia, yani huo utaalamu hana, lakini mwili wake upo vizuri, akijiingiza tu na kuamua bwana naenda kucheza na professional boxer, nipigane naye?
Kitu ambacho watu hawakijui kwamba boxing ni mchezo mmoja sana ambao ni hatari, kwa sababu pale pia kifo kinatokea pale. Kuna baadhi ya mabondia ambao walikwisha kupata na jambo kama hilo, lakini kwa mtu ambaye anafanya tu ile mazoezi basi akaenda kumvamia mtu ambaye ni professional boxer, basi kuna hatari ya yeye hata kupatwa na maafa pale pale ulingoni, kwa sababu mtu ambaye ni professional boxer tayari anajua ni sehemu zipi za mwili wa binadamu nikizigusa kuna athari ambayo unaweza ikapatikana pale pale au hata kwa baadaye. Yule mtu anaweza akapata zile athari. Kwa hiyo pale pale immediately tu madhara yanaweza kaonekana pale pale, lakini pia unaweza madhara yanaweza kuja kuonekana baadaye. Yaani unaweza ukashuka kwenye ringi, ukienda zako nyumbani watu wanashangaa pumzi imekata tu ghafla, wanakukimbiza hospitalini, biashara imeisha. Kwa hiyo kwa ushauri tu wa vizuri ni kwamba ukitaka kujiingiza kwenye boxing, kama mchezo wa boxing umependa unataka uingie, basi inabidi utafute makocha wazuri, usimame nao, uanze ile misingi vizuri, utengeneze mazoezi ya physique, lakini hata pia kiakili ujiimarishe vizuri, ili hata kama unapoingia pale kwenye boxing, unapopanda ulingoni, basi unakuwa tayari umeshajizatiti kwamba bwana, mimi hiki kitu naweza kufanyaje kukifanya. Japokuwa si ni kuna baadhi ya mabondia pia wanacheza professional, hawakuanzia kwenye amateur ambako ndo msingi wa ngumi, lakini tayari kuna misingi ambako walienda kwa walimu ambao wanajua boxing kwa undani, wakawafundisha, wakawaelekeza, basi wanacheza boxing vizuri. Lakini ukitokea kule kwenye misingi sahihi ni vizuri. Harmonize ni msanii mkubwa kwenye tasnia yetu hapa kibongobongo na East Africa niseme kwa ujumla ni mkubwa kwenye upande wa usanii. Lakini Champez pia ni mtu mkubwa. Tena tukimzungumzia kwa Tanzania ni mtu mkubwa sana. Kwa hiyo tukizungumzia tasnia hivi vitu viwili kwenye mziki na boxing, Tusifanye kucompare hivi vitu katika nyanja, tukiviangalia kwa upana zaidi muziki unaweza kuwa ni mkubwa kuliko boxing, kwa sababu hata huyo bondia anasikiliza muziki. Sahihi. Hakuna mtu ambaye asikilizi muziki. Sasa inategemea ni mtu anasikiliza muziki wa aina gani, kuna gospel, kuna na nini, lakini hakuna mtu ambaye asikilizi muziki. Nadhani muziki ndio unaweza kuwa ni kitu ambacho kina mashabiki wengi duniani ukiachana na vitu vingine. Sasa unapotaka kuingia kwenye tasnia ya watu wengine kwa bwana, sasa mimi nishajizatiti nataka nifanye kitu fulani, basi kweli uamue kufanya kweli, kwa sababu watu mwisho wa siku watu wasema okay, hiki kitu kinatakiwa kuwa, mapromota wakajitokeza, watu wakaingia kwenye mikataba, wakasaini pale, ukapanda pale ulingoni. Kama hujajiandaa vizuri rafiki yangu, ndo kama hivyo ambavyo nakuelekeza, inaweza ikatokea vitu vingine kama vifo na vitu vingine na madhara mengine ambayo yanaweza kukukuta, ambayo sio hata kama ni sio kifo, lakini unaweza ukapata hata ukilema vile vile. Ndio.
Tuliona lakini Harmonize alishawahi kumpiga ngumi mbili tatu Baba Levo. Hiyo haiwezi kawa labda ndo kwamba kama alishampiga yule atashindwa nini kwa Mwakinyo.
Ya, ukizungumzia kupigwa ngumi mbili tatu, tuliona hata nani huyu comedian nani huyu mkali wenu alimpiga nani? Alimpiga kwa mzungu, akaja akampiga na huyu nani na Mlela, si ndio? Sasa haimaanishi sasa kwamba kwa sababu aliwapiga wale sasa tayari yeye naye yuko vizuri kiasi kwamba anaweza akasimama hata na watu kama pengine Champeza au akina Twa na nani, si unajua katika ile nyanja ya mtu fulani kumpiga mtu fulani, hiyo ni kama vile ngumi za mtaani, unaweza kumpiga mtu yeyote yule, lakini sio kwamba sasa ngumi ambazo zinafuata sheria, bwana pap, simameni hapa dakika 3 mpigane, kwa sababu pale ulingoni hamtopigana kama mnavyopigana mtaani. Mtaani mnaweza kupigana kidogo, mtu akaja akawachanisha, acheni ugomvi, acheni ugomvi, basi ugomvi ukaisha. Lakini ulingoni pale mnapopanda, basi kama ni raundi ni 10 ni 10, na kila raundi inachukua dakika ni 3. Usije ukategemea ukapigana pale mbili tatu ukimbie. Pale utapigana mpaka raundi zote ziishe. Kwa hiyo kama alishampiga si nani, asitegemee kwamba ngumi za ulingoni za mtaani ni sawa na ngumi za ulingoni, ziko tofauti.
Sasa kunakuwa kuna tofauti gani kwa mfano unavyosema kuhusiana na labda hivi mkali wenu nani? Weight anayonyanyua Mwakinyo na weight anayonyanyua Harmonize, si ile tena inawezekana Harmonize ananyanyua weight kubwa kuliko Mwakinyo. Kwa nini mnaona kama Harmonize hawezi hilo jambo?
Inawezekana, lakini boxing ni tofauti na wrestling, kwa sababu kwenye kunyanyua, kwenye boxing sisi hatunyanyui. Unajua kuna tofauti wa, unajua boxing tunapozungumzia boxing tunazungumzia kitu tunachosema snap. Unajua tunapozungumzia yani jump, yani punching ni snapping. Unajua sio pushing. Unanielewa? Kupiga ngumi ni kusnap, sio kusukuma. Unajua? Kwa ile kunyanyua ni kama vile unasukuma, yani ndio unanyanyua kitu. Sasa pale hatunyanyui, pale tunapiga. Je, una uharaka gani katika kupiga? Unaweza kuwa umejijenga vizuri kimisuli na nini. Kuna bondia moja anacheza michezo ya MMA na kickboxing kama sikosei, anaitwa Bob Sapp. Kuna kipindi fulani alitaka ku challenge Mike Tyson, lakini aliambiwa hivi hivi kama hivi ninavyoelekezwa kwamba bwana yule ni mtu mwingine wa level nyingine, huwezi kucompare na level yako. Kwa hiyo the same na Harmonize anavyotaka kumchallenge Champezi ni sahihi, hatulikatai, lakini pia inabidi na yeye mwenyewe kwanza ajipime yuko katika nyanja ipi, kwa sababu Champezi kwa sasa hivi ni mtu mwenye renki kubwa, kashasafiri sehemu tofauti tofauti, kashapiga mabondia wengine huko nje na wapi wakubwa. Sasa je, Harmonize yeye kampiga nani hapa Tanzania? Hakuna.
Baba Levo.
Sio bondia. Amempiga mtu ambaye sio bondia. Si unajua? Sasa tu at least basi hata tungeona hata sparring yake basi amechallengiwa na watu gani ambao tayari ni wako professional kwenye tasnia ya ngumi. Lakini sisi hiyo hatujaona. Anyway, yeye kama anaona kashajizatiti kwamba bwana mimi naweza nikamchallenge Champezi, mapromota si wapo? Waingie mezani, waandikishane bwana pale ni raundi kadhaa. Alafu tuone kama kweli anachotaka kukifanya kinawezekana au hakiwezekani tu ni ile unajua zile rasharasha zile. Yes, ndo kama iko hivyo.
Kwa hiyo nataka kusema labda Harmonize anachokifanya ni ile tu kwa sababu wanamuziki wanapendaga sana hizi mambo za trendings na nini, kwamba watu wamuongelee wafanye nini, sio kwamba anaweza kweli kusimama ulingoni kwenye ringi kabisa ngumi zikatoka.
Mimi kwanza ninachoamini katika kitu chochote ambacho mtu anakifanya ni maamuzi na yani mtu akiamua kufanya kitu, akiamua kufanya jambo basi anaweza. Ukiachana na swala zima la challenge ni nini, ukiachana na swala zima la talent, ile mtu kuwa na kipaji na kitu, basi ukishakuwa na maamuzi kwamba naweza nikafanya kitu fulani, unaweza ukakifanya kwa usahihi. Hata yeye mwenyewe akiamua kwamba bwana sasa najizatiti kuingia katika boxing, nataka ni mchallenge Champezi, Anaweza, lakini lazima kwanza ajipime yeye mwenyewe kabla haja, yani apitie zile step zile kwanza azifuate. Sasa hivi kuna michezo mingi ya amateur zinafanyika na nini, mashindano mengi hapa, kama mfano kama mashindano ya Daba yanafanyika Dar es Salaam hapa Dar es Salaam amateur boxing zinafanyika na nini. Anaweza akasema bwana, ngoja kwanza nikajipime pale, kwa sababu weight yake sio kwamba haipo Tanzania hii, wapo kibao mabondia wapo wenye uwezo wake kibao tu, kabla hajamchallenge Champezi. Lakini pia akishaji challenge kule, akishajipima uwezo wake kwamba bwana, mimi naweza kweli nikapanda naye, anaweza kapanda akasimama. Lakini tu simshauri kwa haraka haraka ile, kwa sababu anaona physically body iko vizuri, triceps inasoma vizuri, biceps iko vizuri, tumbo limekata. Ile tumbo linapigwa mpaka unaona yani kukata kwake yani inakatika. Yani unajua tumbo limekata lakini inapigwa mpaka inakatika kwenye boxing. Kuna watu ambao walikuwa na physics vizuri, ukiwaangalia walivyokatika, lakini walipigwa na watu ambao kwa mfano kama Tyson Fury kidunia, ukimzungumzia bondia, ni bondia ambaye hana hata six pack ukimwangalia. Lakini kawadondosha mabondia wengi wenye six pack. Kwa mfano ukimwangalia hata Andy Lewis anampiga Anthony Joshua. Andy Lewis ni mtu ambaye hata six pack hana, lakini anampiga Anthony Joshua, mtu mwenye bicep, tricep, mwili wote umekatika vizuri. Kwa hiyo usije ukaona kwamba una biceps, tricep, tumbo limekatika, ABS zote zinaonekana, kila kitu nini, shingo limejaa vizuri, ukasema yule si ana mwili mdogo mdogo. Swali ni kwamba je, zinatoka? Ndio jiulize kwanza. Zinatoka kwa spidi gani? Huwezi kucompare Subaru na Bugatti kwenye mbio hata siku moja, huwezi kucompare hivyo vitu. Kwa hiyo yani kwanza ajipime yeye mwenyewe, akishajipima kwamba bwana mimi niko vizuri naweza nikamchallenge Champezi, basi anamchallenge. Mimi naamini kwamba akiamua anaweza, lakini kwanza ajipime kabla hajaenda kunini tu ile kupenda. Unajua bwana, watu wa muziki sana wanapenda zile sio kama kwenye ngumi. Sisi ngumi hatunaga mambo mengi yani. Mtu ana hamna kiki kiki yani pale ngumi zenyewe sio kama kwenye michezo mingine yani. Mtu anaonyesha vitu ambavyo sio vya uhalisia. Pale ukipigwa chuma kikinasa kinanasa kweli na watu wanaona kimenasa kweli na mtu anadondoka kweli na mtu analala. Ndio iko hivyo kwenye ngumi. Hamna kule sijui kupaka paka rangi, hamna kupaka paka rangi kwenye ngumi.
Naonaga nikiangalia mapambano kuna zile ngumi mtu anapiga piga tumboni, lakini kama anakugusagusa tu zile zinakuwa kwa ajili ya nini? Zinakuwa kweli zinakuumiza au basi ni katika kurusha? Yaani mtu kabla haja kupiga ngumi yenyewe anakuwa anakurushia rushia tu kawaida, lakini tumboni.
Mara nyingi hicho kitu kama hicho kikitokea kwenye ulingo, basi unakuta ni bondia anafanya kitu ni kwamba anamgusa opponent wake kwa lengo la kumsogeza akae kwenye target yake ambayo anataka yeye, ili aweze kuland ile punch yake ambayo iko clear ile, ili aweze kufanya finishing. Ndio iko hivyo siku zote kwenye ngumi. So sometimes unaweza ukaona mtu anamgusa mgusa mtu hivi, unaona anafanya nini, kumbe lengo lake ni kwamba amguse ili akae kwenye target yake ambayo kaipanga yeye aweze kumaliza. Lakini usije ukaona eti kwamba mtu anamgusa gusa vile sasa ndio ngumi watu wanagusana vile. Pale mtu anapigwa chuma, mtu anadondoka, wenge linamkaa vizuri, biashara inakatika pale pale. Ndio iko hivyo.
Tunaona mnatumia yale ma gloves zile za boxing. Ni kweli ngumi zinakuwa zinauma au kwa sababu vile unakuwa umetumia nguvu kama umenisukuma hivi ndio maana mtu anasemaga mwishoni ameshindwa, ameishiwa pumzi. Ni kweli ngumi zile ukitumia yale madude panauma?
Ni kitu ambacho watu wakijui kwanza, kwenye zile gloves zinatumika kwa ajili tu ya kuzuia injury ambayo inaweza ikampata mtu, kama vile akipigwa na knuckles tupu bila kuvaa kifaa kile. Kwa hiyo ndio maana vifaa vile, gloves zile zimewekwa kwa ajili ya mchezo ule. Ni kwamba mtu usipigwe mkono mtupu, ina maana unaweza ukapasuka vibaya vibaya. Lakini haimaanishi kwamba ukivaa glove inaweza kuzuia uzito wa ngumi ya mtu isikufikie kama jinsi ilivyo. Uzito wa ngumi unafika vile vile jinsi mtu alivyo, na ndio maana ngumi ikikufika vizuri, ikinasa kwenye target mtu analala. Unaweza ukashangaa mtu katoka kwenye ulingo hajavimba haja nini, lakini amepigwa ngumi kalala. Kinachomlaza ni nini? Ni uzito wa ngumi ndio kinachomfanya mtu analala pale. Uzito ukikufikia vizuri, ukinasa mahala pake kwenye target vizuri, basi mtu lazima aende chini.
Katika upiganaji wa ngumi naona kidogo watu wanaziba sana usoni tofauti na tumboni. Kwa nini mtu akiziba usoni wewe usikazane tu kupiga tumbo? Kwa sababu mimi ninavyojua ukimpiga mtu ngumi ya tumbo anaweza hata asiinuke.
Inategemea sasa na training ya bondia kama bondia, kwa sababu kuna mtu mwingine unaweza ukashangaa tumbo liko wazi lakini anashindwa kupiga kutokana na kwamba hajatrain sana katika kupiga body punches, unajua. Na pia point za ngumi ziko kwenye kichwa. Haimaanishi kwamba kwenye body punch hamna point. Body punch ukimpiga mtu akidondoka chini tayari pale Una point yako, si ndio? Lakini pia unaweza ukampiga body punch mtu akaenda knockdown na akahesabiwa akaamka asiendelee, ina maana umepata knockout kupitia body punch. Kwa hiyo zote zinakuwa na point, lakini katika nyanja tofauti tofauti. Kwamba body punch inaonekana kichwa nini, head punch ni kwamba zinakuwa ni rahisi hata kwa majaji kujaji, na ndio maana waliweka point za ngumi zio kwenye kichwa. Ina maana ni rahisi mtu kuona kichwa kinavyofanya nini, kinavyocheza. Body mtu sometimes anaweza kuwa ni mbishi akavumilia zile body punch. Unaweza kuwa umpiga kama asikii. Lakini zote zinakuwa na point, ziko katika nyanja tofauti tofauti. La sasa mtu kama umefunika kichwa afu yeye anashindwa kupiga body punch, ni pengine haja train sana katika kupiga nini body punch, au yeye anaamini kwamba nikimpiga huyu mtu kichwa basi ndo nitapata ushindi. Kumbe hata body punch ukiapply ile nini yako, power yako vizuri, unapata ushindi na unaondoka na ushindi vizuri tu.
Kuna ushindi wa aina ngapi kwenye boxing pale, kwamba huu ushindi, kwa sababu nasikia kuna mara kuna knockout, kuna round sijui imefanya nini.
Ya, kuna ushindi wa aina mbili kama sikosei. Kuna ushindi wa point na ushindi wa knockout. Knockout zimejigawa katika nyanja mbili. Kuna technical knockout na knockout kama knockout yenyewe. Technical knockout ni inatokana na pale ambako bondia umepigwa, umedondoka, umeamka, unataka kuendelea, referee kaona bwana huyu hawezi kuendelea, referee akamaliza pambano, ile tunaita ni technical knockout.
Sasa unaweza kumaliza pambano kwa bado unataka.
Referee ni watu ambao wamesomea ile kitu wanakijua vizuri kwamba anaweza akamwangalia bondia kwamba bwana huyu, kwa sababu the way pale umedondoka, umeamka, amekuhesabia, anaweza hata akakuhoji maswali, mimi ni nani, ili kweli je ajue kwamba uelewa wako bado upo au Kabisa.
Mpaka kuchanganyikiwa pale usimjue referee.
Unaweza ukashangaa ukamwambia wewe ni mama yangu, si unajua yani ndio iko hivyo kwenye ngumi. Au sometimes anaweza akakuonyesha vidole hivi ni ngapi, ukamwambia 4, kwa naona huyu bwana tayari ukashalewa. Uko wapi hapa? Ukamwambia niko nyumbani au niko hospitalini whatever. Lakini ukimwambia bwana niko ulingoni, wewe ni referee, hizi ni mbili, anaona bwana kweli huyu, hebu sogea mbele kidogo. Basi unasogea mbele, anaona uhai wako kwenye miguu, miguu bado kuna uhai. Yes, anasema basi huyu anaweza kaendelea. Lakini ile knockout kama knockout ni ile ambayo unapigwa unahesabiwa mpaka 10 hauamki au nini, basi ile ndio tunaita ni knockout. Alafu kuna hiyo ya point ambayo mtu sasa ndo majaji ndo wanaenda kuamua pale. Michezo raundi zote zimeisha, majaji sasa ndo wanaenda kuamua pale kwamba raundi ya kwanza aliscore mtu fulani, raundi ya pili alichukua fulani, raundi ya tatu na raundi ya nne mpaka raundi ya mwisho.
Tunaona pale boxing kuna muda bondia mmoja amechakaa zaidi, alafu kuna yule ambaye hajachakaa sana. Yule ambaye amechakaa zaidi inaonekana ameshinda. Hii nayo inakujaje? Mtu kapigwa ngumi mpaka damu zinavuja, lakini yeye ndio mshindi, alafu mwenzake hata hajaumia anadunda tu.
Mara nyingi inatokea sana na hivyo vitu vinawachanganya hata watu wengi ambao hawajui kwamba boxing iko vipi. Ndio maana mtu anaweza kahoji mbona mtu fulani alidondoshwa chini, alidondoka mara moja afu mchezo mwisho anaonekana aliye ambaye hakudondoshwa ndo ameshinda. Hivyo vitu watu wengi wanajiuliza, wanashindwa kujua kwamba zile scoring za kwenye boxing huwa majaji wanaangalia nini katika kumpa mtu point. Unajua vitu ambavyo majaji wanaviangalia katika kumpa bondia point, kwanza kabisa wanaangalia clean punch, ngumi ambayo inaonekana ile clean, na ring generalship ni namna gani ambavyo unatawala ule mchezo. Ring kwa ujumla, we nani anatawala, unamwanza mwenzio, wewe ndio mchezo mzima unatawala wewe. Lakini pia ni namna gani ambavyo unajilinda. Unaweza kuwa unatawala mchezo lakini haujilindi. Kwa hiyo unatawala mchezo, ina maana unamfuata mtu unapigwa wewe. Kila ukimfuata mtu unapigwa wewe. Kwa hiyo mwisho wa siku point zinabaki kwa yule ambaye unamfuata wewe. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuwa wewe, lakini hata pia kwa yule ambaye unakuta amechakazwa, ndio kweli unaweza ukajua bwana watu wana mili tofauti. Na unakuta mtu kapigwa ngumi mbili tatu kaumka kwa haraka sana. Lakini haimaanishi kwamba ndo sasa ndo kapigwa. Raundi ziko 12 au aidha mnacheza raundi 12, raundi 10 au raundi 8 au raundi 6. Basi mimi nimechakazwa kwenye raundi 2 basi, lakini raundi 4 zilizobaki nimescore mimi, na maana mimi ndo naondoka na ushindi. Mabondia wanapokuwa wanapanda kwenye ringi kuna mfumo unaotumika duniani kote. Hiyo inaitwa ni 10 point system, ndio inatumika duniani kote. Kwamba mabondia wanapopanda ulingoni, wanapokuwa wawili, kila bondia anakuwa na pointi 10 10. Sawa. Kwa hiyo ina maana anayempiga mwenzie anabaki na 10, anayepigwa anakuwa na 9. Ina maana wewe ukimuongoza mtu kwenye ukishinda, ukiongoza kwenye raundi ya kwanza, wewe unakuwa umemuongoza mtu raundi moja tu. Hata kama ukimpiga ngumi 100, lakini wewe pale unakuwa umemtangulia raundi, umemtangulia pointi moja tu. Unaelewa? Ukimdondosha chini unakuwa na 8, ina maana umemtangulia pointi 2. Ukimdondosha mara nyingine tena unamtangulia pointi 3, zile pointi zinazidi kupungua. Na ndio maana unakuta hata boxer akifanya foul ambayo inastahili kukatwa point, basi hawezi kukatwa pointi zaidi ya 1 au 2.
Ukimkata ina maana ukimkata pointi 3 au 4 basi ina maana umemuua kama raundi 4 zote umemkata umemmaliza. Kwa hiyo ndio iko hivyo yani.
Tunapomaliza unaweza kuambia nini watu ambao wanatamania boxing? Unajua mtu hivyo unaona ananyanyua vyuma hivi haiwezekani bwana. Mtaani nikiangalia anapiga watu. Kwenye boxing nitashindwa nini? Unawashauri nini watu?
Ngumi za mtaani kwanza kabisa niwaambie ngumi za mtaani ni tofauti na ngumi za kwenye ringi. Hicho kitu ndio watu wakijue, kwa sababu ngumi za mtaani mtu unaweza ukalianzisha ukiamini kwamba nyuma yangu brother yupo anaweza akaamua muda wote. Anakota jiwe vyovyote vile, ikinizidi mimi naweza hata nikaichora nikakimbia nikaingia ndani. Lakini kule huna pa kukimbilia, umezungukwa na kamba. Ukikimbia huku kamba, ukikimbia huku kamba, biashara inaishia pale pale. Kwa hiyo kama kuna mtu yuko mtaani pengine ananyanyua vyuma na anapenda kuwa boxing, anapenda kuwa boxer, tunamkaribisha kwenye tasnia ya boxing aje, lakini tayari aje akiwa amejizatiti ni kwamba bwana, mimi naweza nikacheza na kweli nimeshaamua kufanya hiki kitu. Usifanye vitu viwili kwa wakati mmoja, kwamba huku unataka ucheze boxing mara unawaza ukiwa na mawazo hayo mawili basi moja lazima likushinde. Na swala lingine, kama ukiamua kuwa shabiki wa ngumi basi bora aheri uwe shabiki kuliko kuamua kucheza huo mchezo. Ule mchezo ni mzuri, pia ni wa hatari. Kuna vitu vingine ambavyo huwezi kuvifanya, inabidi uwe tu shahidi kwa kuviangalia kwa macho. Kwa mfano kama mimi ni mchezo ambao nilikuwa napenda sana ni sarakasi. Nilifanya kipindi niko shule ya msingi kidogo, sio sana. Lakini kwa sasa hivi siwezi kufanya. Naogopa hata kufanya kwa sababu na pengine naweza nikaruka nikatua kichwa, shingo ikakatika, biashara ikaishia pale. Kwa hiyo lakini ni mchezo ambao naupenda mpaka leo, hata ikitokea wapi inaonyeshwa naweza nikaenda nikalipa hata kiingilio shilingi 10,000 20,000 nikaangalia na nini. Kwa hiyo hata nikabakia kuwa shabiki. Kwa hata kama ni mpira hata ngumi unaweza kuwa unapenda sana. Kuna watu ambao mimi nina ushahidi, kila ngumi ambayo inafanyika ni uwezo kuwakosa. Ni mashabiki, yani wale mashabiki wa ngumi yani haswa. Yani ngumi haiwezi kufanyika sehemu ukamkosa yani, lakini hachezi ngumi. Alafu unakuwa ni mdau ile wa ngumi haswa. Hata mpira wa miguu kuna washikaji tunao kule mtaani. Popote ambako yani timu inaenda kucheza yani lazima utamkuta yani, hawezi kukosa, lakini sio kwamba anacheza mpira. Kwa hata kama wenzangu na mimi wale ambao wanapenda ngumi, basi usione tu ni mchezo rahisi, mtu ananyoshewa mkono hivi anapigwa anadondoka, unafikiri na wewe ukifanya hivi mtu atadondoka. Pale kuna technical nyingi sana ambavyo inatakiwa wapate watu ambao ni wataalamu na wanajua ngumi kwa undani zaidi, waweze kukushauri na kukupa mafunzo mazuri kwa ajili ya kuweza kuwa boxer mzuri ili uweze kufanya vizuri. Lakini tofauti na hapo tu ukiona umevimba mwili umekaa vizuri, physique iko vizuri, ukipanda pale basi tunaweza tukaongea tena kitu kingine.
We umeshafikia kwenye level sasa ya wapiganaji kabisa au ndo bado upo kwenye hiyo amateur sasa?
Hapana, mimi nishavuka hiyo level ya amateur, na amateur sikuicheza sana, nilicheza tu kidogo nikaingia kwenye professional, na mpaka sasa hivi mimi ni professional boxer na nimeshacheza mapambano kadhaa, nimeshashinda na nimepoteza mawili, nimeshinda mapambano 6, nimepoteza mawili. Yeah.
Mara mwisho kupanda ulingoni imepita muda gani?
Mara ya mwisho nimepanda wiki iliyoisha Ijumaa, nimetoka kucheza. Nilicheza Dar Live Mbagala, nimeshinda kwa KO moja mbaya sana raundi ya 3. Yaani hiyo haisimuliki hiyo, yaani ni mbaya sana aise. Kwanza namshukuru Mungu, mpinzani wangu wa niliyecheza naye alidondoka akapoteza fahamu, lakini cha kumshukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba alienda akazinduka na mpaka sasa hivi kiafya anaendelea vizuri. Jambo la kumshukuru Mungu sana ndio.
Yaani kumbe pale unapiga lakini sasa humwombii kwamba afe kabisa apotee.
Hapana, lengo kwamba sisi tunacheza ule ni mchezo sio ugomvi. Hapana, huna chuki na mtu, na ndio maana unaweza ukashangaa mfano tu hata kwenye mpira mchezaji wa Simba na Yanga wanakaa chumba kimoja, wanakaa nyumba moja, wamepanga nyumba moja wanaishi, lakini wakiwa pale uwanjani watu wanafikiri labda wana ugomvi, lakini wakitoka pale wanaweza wakakata meza moja wakala, the same same na boxing. Kwa hiyo hata sisi mabondia tunakaa tunapiga story tunasaidiana, lakini mkifika pale ulingoni, kwa sababu ile ni kazi, basi mkishamaliza kazi yenu ndo kama hivyo. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anakuwa na dhamira ya kutaka kufanyaje kuua. In case ikitokea ile basi ni ajali kama ajali zingine tu ambavyo inaweza kutokea hata kwenye mpira.
Kama ndio channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.